Wa inna lakum fil an'ami la ibra, na hakika mnayo nyinyi katika wanyama fugwa mazingatio. Wa inna lakum, hakika mnayo nyinyi fil an'ami, katika wanyama fugwa la ibra, mazingatio. Mnayo mazingatio katika wanyama fugwa. An'am kwa tafsiri ya wanazuoni walio wengi ni wale wanyama wanaofugika. Kwa hivyo anakuwa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Nyati hayumo. Ingawa siku hizi watu wanafuga nyati, lakini kumfuga nyati kazi yake ngumu kama kufuga chatu. Mara akikasirika na kupiga pembe la tumbo. Hawaaminiki. Kwa hivyo hapa wanyama fugwa ndo an'am. Tumefahamiana? Wa inna lakum fil an'ami, na hakika nyinyi mnao katika wanyama fugwa la ibrata, mnayo mazingatio. Kama mtakamu kule kufuga kuna kupa mazingatio. Kwa hivyo katika kufuga wanyama yamo mazingatio, kwa sababu Mungu pale kakupa mamlaka juu ya kiumbe mwingine. Unamwendesha wewe, unamlisha wewe, unamnywisha wewe, unamlaza kwa time unazotaka wewe, unamtoa kwa time unazotaka wewe. Kwa hivyo umemmiliki kikamilifu yule. Sasa lazima uzingatie pale. Anasema nusqikum, tunakunywesheni mimma, kutokana na kile ambacho fi butuni ha, kimo ndani ya matumbo yao. Mnakunywa nyie nini hiyo? Maziwa. Na hapa ndo tunapishana na wale Wayahudi wenye msimamo mkali. Wayahudi wenye msimamo mkali hawanywi maziwa wala bidhaa yoyote inayotengenezwa kwa maziwa, mtindi, chokoleti. Hizi chokoleti zinatoa maziwa, si unaona dairy milk, chokoleti inachanganywa maziwa, hawali chochote kinachotiwa maziwa wao hawali. Na hoja yao wanasema maziwa yale Mungu kayaumba kwa ajili ya yule mtoto ndama, sio kwa ajili yetu sie. Sie tuliumbiwa yetu kwenye machuchu ya mama zetu, tushayamaliza. Sijui umefahamu hoja yao? Hoja yao ni kwamba maziwa yale unanyonya ya mama yako wewe katika kipindi cha miaka miwili, manake wewe umeumbiwa yale kujengewa mwili wako. Baada ya miaka miwili usinywe tena maziwa kwa sababu yahitaji tena kwenye mwili wako. Na hawa wanyama wameumbiwa maziwa wakiwa ndama wanyonye, wanahitaji wao kwenye mili yao. Wakishakuwa kubwa basi wewe unakwenda kunywa maziwa ya nini? Hawataki. Umefahamu hoja yao? Kinyume cha baniani. Baniani yeye ndo maziwa anakunywa masaa 24, mpaka anatia kwenye mchuzi, mpaka anatia pilipili, mpaka anatia chumvi, hayo hayo maziwa. Lakini yeye nyama hali. Hali ng'ombe, hali mbuzi, hali kuku, hali samaki, hali chochote katika nyama. Lakini maziwa anakunywa. Na huyu Myahudi mwenye msimamo mkali naye anakula nyama zote, lakini maziwa hanywi. Hii dunia ukizunguka utakuta kuna vituko humu, huyu anafanya hili, huyu hili hafanyi, kinyume nyume mambo. Lakini Waislamu, Qur'an inatuambia nusqikum, tunakunywesheni mimma, kutokana na kile ambacho fi butunia, kimo ndani ya matumbo yao, ambao ni maziwa. Walakum fiha manafi'u kathiratun, na mnayo nyinyi katika hawa wanyama fugwa manufaa mengi. Na kule imesema an'am ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kwa hivyo na maziwa yao wote hao sasa. Watu wa tibu ya Kiislamu wanasema maziwa mazuri ni ya mbuzi, lakini wengine wanasema mazuri ni ya ngamia, ndo best. Mimi nishakunywa maziwa ya wote isipokuwa kondoo tu. Ya ngamia nimepiga, ya ng'ombe ndo usiniulize, maana mimi na wewe tuko sawa sawa. Na ya mbuzi nishapiga, ya kondoo bado. Wewe mrangi ya kondoo mshapiga kule? Bado sana. Mazito kuliko ya mbuzi au sawa sawa na ya mbuzi? Kama ya mbuzi eh? Mimi ya kondoo sijapiga. Ya ngamia ukishachemsha ukaacha yapoe, yanaganda yanakuwa kama pudding. Kama hayajachanganywa na maji yanakuwa kama uji mzito. Unakula kwa kijiko. Maziwa ya ngamia mazito ukiwa hajachanganywa na maji.
Nilipiga maziwa ya ngamia kwa tende ya daraja la kwanza, inaitwa burni. Kokwa yake ndogo mle ndani imekaa kama ule nani moyo wa kungu, ile kokwa ya kungu mwembamba. Kwa ukipasua tu hivi unaitoa kama kijiti, sio kokwa nene. Alafu ukipeleka inashuka tu, huku tende huku maziwa, huku tende huku maziwa. Hey, niligeuka kama kioo hii ngozi yangu. Nang'ara, utafikiri nimepaka perfume, nimepaka mafuta. Nafung'ara. Si mchezo. Lakini na mambo mengine yakaongezeka, yale ya kijitu kizima. Maziwa ya ngamia si mchezo. Haya. Walakum fiha manafiu kathira, na mnayo ndani ya wanyama hao fugwa manufaa mengi. Ng'ombe anakusaidia ni kulima, anabeba mizigo. Ngamia anakusaidia ni kubeba mizigo. Na ngamia ana zaidi ya hayo, akizoea anatumwa mpaka dukani. Nimemuona kwa jicho langu, siko kuhadisiwa. Ngamia anatiwa kikapu kwenye shingo, halafu mnatiwa pesa ndani ya kikapu, halafu kinaandikwa kikaratasi, tunataka nini na nini, vitunguu si nini. Anakwenda mpaka dukani, anapeleka shingo hivi. Mwenye duka anatoa kikapu, anasoma kikaratasi, anatia bidhaa, anarudisha chenji, yeye anasubiri, anamvalisha. Akishavaa tu ananyanyuka, anarudi mpaka alikotumwa, anaipeleka shingo, mzigo wako huo. Ngamia ana manufaa mengi zaidi, anafundishika zaidi, analelewa. Ngamia akiona watu wageni katika eneo la kijiji, na we mfano umemwacha mbali, umekwenda kulima, anakuja huko huko kupiga kelele. Kuna watu wamekuja huku, anakufanyia zogo. Inabidi wewe kama mbwa vile urudi useme, jamani, samani wageni wangu, nilikuwa nalima huko. Nani kaja kukwambia? Si ngamia. Ala, ngamia kaja kusema kuna wageni. Ndio kaja kusema kuna wageni. Manafiu kathira. Ng'ombe naye hatutaki kuzungumza manufaa yake, sote tunamjua sisi. Maana ng'ombe ana manufaa, mpaka mavi ya ng'ombe yana manufaa. Unajua kama mavi ya ng'ombe yanatumika kuwashia moto. Na wakati mwingine ni dawa ya ukurutu, wanasuguliwa mtu mwenye vidonda si mwenye nini, mpaka hata ngamia mavi yake dawa, mkojo wa ngamia ndio dawa kabisa ya utapia mlo. Unachemshwa ule na giligilani, alafu mtu anapewa kunywa mpaka anapona. Ule mkojo wa ngamia dawa. Na hasa likiwa dume ndio kabisa. Najisi, lakini wakati wa kuumwa rafiki yangu hamna cha najisi, Utapona tu. Kwa hiyo ngamia, ng'ombe, mbuzi naye ana manufaa yake chungu zima, ngozi, mifupa. Zamani mifupa ilikuwa ina faida, siku hizi haina faida sana. Mifupa inatengenezwa marungu. Kama ule mfupa wa ng'ombe wa goti huu unatengenezwa rungu la mlinzi, unakuja kuiba na kupiga nalo moja tu, manafiu, ulinzi, mifupa. Mbavu walikuwa wanatengeneza upinde, hizi mbavu wanatengeneza upinde. Wengine walikuwa wanawezekea vibanda sasa, mbavu za ngamia wanawezekea vibanda vyao, inakuwa kama zile chanja za kuwezekea. Ilikuwa zamani kila kitu kinatumika, ngozi mpaka leo ndio hiyo, viatu, mikoba, nini. Lakini kubwa zaidi, na sisi Wazanzibari tumeiga bara, siku hizi kuna supu ya magozi, bado ngozi inaliwa, manafio. Na mie mmoja katika wateja napiga supu ya ngozi. Haya, tena unataka nini? Makongoro, utumbo, hata nyongo ya mbuzi au ya ng'ombe inatumika kama dawa pia kuchanganyia mambo. Ukienda kwenye manufaa kutakuwa na vitu vingi. Basi manafiu kathira, manufaa mengi sana. Wa minha taakulun, na kutokana na wanyama hao mnakula. Tena mabedui ndio chakula chao kikubwa, nyama. Hata wao wa jamii za Wamasai, wa Barbaigi, nani wanakula nyama zaidi. Wale Wasandawi au Wasandawi wanakula ndege wao. Huwajui Wasandawi hawako kwenu, wanatokea Singida. Wale wanakula vitu vya porini zaidi. Wafugaji wao si wanakula zaidi nyama na maziwa kuliko hata huo. Unaweza kwenda kukuta nyama nyingi kuliko ugali. Wanakula nyama nyingi zaidi. Na mabedui wanakula nyama nyingi zaidi. Wala sio kama mwalika bedui alafu kitoweo kikawa kidogo. Nyama iwe nyingi kuliko chakula kingine. Sisi watu wa mjini ndio tunakula manafaka mengi, vitoweo kidogo. Lakini wao wanakula vitoweo vingi. Wa minha taakulun, na katika hivyo mnafanyaje? Mnakula. Na aya mwisho kwa leo, wa alaiha, na juu yake hao wanyama, wa ala alfulki, na juu ya vyombo mbalimbali, tuhmaluna, mnabebwa. Kaingiza vyombo pale, lakini wanyama nao wanakubebeni nyie na kukubebeni mizigo.
Watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqil anfusi, wanakubebeeni mizigo kwenda katika miji ambayo msingeweza kuifika nyie kama mngekwenda kwa miguu, labda kwa kuzisumbua sana nafsi zenu, lakini wao wanabeba mizigo na nyie mnabebwa juu ya hawa wanyama. Basi wa alaiha, na juu yake wanyama hao, wa ala alfulki, na juu ya vyombo mbalimbali. Na wengine wakasema hapa fulki mabehewa, juu yao na juu ya mabehewa, kama lile gari la punda analofungwa nalo, gari la ng'ombe, lile ndio fulki, wengine wakasema. Kwa hivyo juu yao na juu ya yale mabehewa yanayofungwa kwa wanyama, tuhmaluna, mnabebwa nyinyi na mizigo yenu, bado mnafaidika. Basi kwa leo tufike hapa insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuitafakari sura na hizi aya insha Allah taala.